Na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mimi ni mchungaji Jean Pierre kutoka kanisa la Eden Bujumbura, Burundi. Ninawapenda sana. Ujumbe wa leo unahusu Yesu Kristo. Nitaka niongee ya kwamba pasipo Yesu hakuna uzima wa milele. Pasipo Yesu mbingu si ya kwako. Pasipo Yesu haumjui Mungu. Biblia inasema ya kwamba katika Yohana 1:18 panasema hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Mungu Mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyo ndiye aliyemfunua. Utamjua Mungu aje hata uwe na cheo kubwa katika dini yako wakati haumjue Yesu? Yesu ndiye amemfunua. Ukikuwa na Mungu mwingine mwenye Yesu akufunua, sio Mungu. Na kama upatani na Yesu, Yesu hawezi kufunulia huyo Mungu. Yaani Yesu ndiye amemfunua Mungu. Kwa kusema Mungu akupokee, lazima Yesu asimame. Biblia inaendelea kusema katika Yohana 3:36, amwaminie Mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini hana uzima wa milele, hataona uzima, lakini ghadhabu ya Mungu itakuwa juu yake. Tazama uzito wa Yesu. Yesu ni Mungu, ni mtu wa thamani, kwa maana ukikwenda kinyume na Yesu, Mungu amekukasirikia. Na kama Mungu amekukasirikia, utaingia katika mbingu ya wapi? Yesu ni Mungu, tena Yesu ndiye uzima tulio nao. Kuna watu wengi hawamsogelee. Hiyo ni Biblia inasema. Biblia inasema katika Matendo ya Mitume 4:12 wanasema wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hakuna jina tuliloachiwa chini ya jua ambalo tunaweza tukapata ndani ya wokovu isipokuwa jina la Yesu Kristo pekee. Kwa hivi naomba sana watu wote wanajiita ni watu wa Mungu wakimpitisha Yesu mbele, wakimwamini Yesu na wanamwachia Yesu nafasi kubwa, kwa sababu ukimweka Yesu pembeni, ghadhabu ya Mungu itakuwa juu yako, na Yesu ndiye ana uzima. Kwa hiyo ninakumbusha tu hivyo, tuweze kusimama vizuri, tumpende Yesu, tusimwabudu kwa midomo, tumwabudu kwa roho, na wale na madini ile kumpinga Yesu ijirudi kwa kweli. Kama Biblia ni kitabu cha Mungu cha kweli, wakati unakwenda kinyume na Yesu, mbingu utaiona. Na kutakia baraka na kutakia kupokelewa na Mungu katika kumgeukia Yesu. Bwana Yesu awabariki.